Tumsifu Yesu Kristu. Baba Askofu Rogath Kimaryo kutoka Jimbo Katoliki la Same.
Milele amina.
Kwa niaba ya watazamaji wanaofuatilia Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Radio Mbiu sauti ya faraja kutoka kule Bunena Kagera, tunatamani kujua baba, katika mwendelezo mzima wa mkutano huu wa 20 wa AMECEA, tunaamini kabisa yapo mambo mengi yamejadiliwa na kubwa tumeona ni kuhusiana na mazingira. Nikupe nafasi hii walau na wewe upate nafasi ya kuweza kuongea na wale wote watakaopata nafasi ya kutazama kipindi hiki, wasikie pia kutoka kwako baba.
Asante, asante mwanahabari. Mi kwanza nashukuru kwamba kumbe Radio Maria mpo kwenye mkutano huu kama sisi wengine, na ni wadau muhimu katika kufanya ndugu zetu ambao wanatusikiliza katika kupitia mtandao wa redio Maria pamoja na mitandao mingine kwamba ni kweli tuko kwenye mkutano huu wa 20 wa AMECEA ambao ni kama umerudi nyumbani kwa kweli, manake AMECEA ilizaliwa hapa Dar es Salaam kwenye mkutano wa kwanza 1961 na sasa ni kama umri wa uhuru wetu wa Tanzania. Sasa imerudi tena, mkutano umerudi hapa nadhani kwa mara ya 4. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mada ambayo tumeizungumzia ni kuhusu mazingira na ni kuhusiana na barua ya Baba Mtakatifu Francis ambayo aliandika kuhusu Laudato Si, kwamba Mwenyezi Mungu na asifiwe kutokana na kutuumba jinsi tulivyo na dunia yetu ambayo ni nyumba yetu pamoja. Sasa kama nyumba lazima tuitunze. Nyumba inafagiliwa, nyumba inatunzwa, nyumba basi inakuwa mazingira mazuri ya kukaribisha watu, na sisi ambao tuko ndani ya nyumba tujisikie vizuri, kwa maana dunia hii ni mahali petu sote, na sio kwa kizazi kimoja tu, waliotutangulia na sisi tupo, na lazima tuiandae vizuri kwa ajili ya kuikabidhi kizazi kijacho, na kila mtu ajisikie kwamba hii sio mali yake, bali ni mtunzaji tu. Binadamu ni mtunzaji wa nyumba aliyoiumba, aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu. Kwa hivi sisi tunao wajibu, Tumeongea huko ndani ya mkutano kwamba tunao wajibu kabisa wa kutunza nyumba hii ya pamoja. Na nashukuru kwamba sisi viongozi wa kanisa pamoja na tulivyompokea Mheshimiwa Rais Mama Samia jana katika hotuba yake, naye aligusia kitu hicho kwamba tuwe na uhusiano, tuwe na ushirikiano katika kuitunza nyumba hii. Kwa hiyo serikali na sisi viongozi wa dini tunao wajibu wa kutunza mazingira. Mazingira yawe yanavutia, mazingira yawe yanatunzwa, mazingira yawe ni utajiri wa kila mmoja, na hakuna aliye na haki miliki. Haki miliki ya nyumba yetu hii ni nyumba ya wote. Kwa hivi kama kuna swali lingine niulize tu ili niweze kuwahabarisha ndugu zetu Radio Maria na wengine wote wanaotusikiliza kwamba ni kitu gani tumeongea. Tumeongea mambo mengi sana na bado hatujamaliza, na tutaenda kuweka maazimio. Kwa hivi tumesikiliza wadau wetu, tunao wadau mbalimbali ambao wa mazingira tumewauliza, tuna lecture mbalimbali tumepokea kutoka kwa wataalamu. Na kuna viongozi wa serikali wameongea nasi, kuna wana vyuo wameongea na sisi. Na sasa hivi kinachoendelea humu ndani ni vikundi mbalimbali, tumegawana kwenye vikundi mbalimbali ili wa kila nchi au conference, baraza maaskofu la nchi fulani wakae pamoja, wana maswali mbalimbali ambayo tumeulizwa, ili tunapoyadiskasi baadaye tutakutana, halafu hapa ndio tunajenga maazimio. Na nashukuru jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais amesema hayo maazimio yetu tumpe pia, tuafikishe kwake ili naye ayapeleke serikalini na serikalini wayaongee pamoja. Kwa hiyo itakuwa ndio huu ushirikiano, ushirikiano wa Wa jinsi ambayo tunapenda kuitunza dunia yetu hii, mazingira, mito, misitu, bahari zetu hizi, maziwa, tuyatunze ili yawe ni utajiri kwa vizazi vyote vinavyokuja.
Ni kushukuru sana Baba Askofu Rogath Kimaryo kutoka Jimbo Katoliki la Same. Ni wazi jana wakati wa hotuba yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisisitiza sana swala la haya mazingira, lakini kuna wakati alizungumzia kwamba pale ambapo jamii itaacha kuyalinda na kuyatunza mazingira, yapo madhara mengi ambayo yanatokea, na baadaye aligusia baadhi ya magonjwa ambayo yameanza kutokea katika maeneo fulani katika nchi yetu ya Tanzania, na alitolea mfano katika mkoa wa Lindi. Ni ujumbe gani wewe baba ambao kutokana na kile alichokizungumza Mheshimiwa Rais katika madhara haya ya maradhi hasa kwa binadamu, wewe unauzungumzia, unawaeleza jamii umuhimu katika kuhakikisha kwamba tunaepuka hicho ambacho kimeanza kujitokeza sasa hivi katika hii nyumba ambayo sisi hatupasa kuishi vizuri kabisa?
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa mwazi kueleza tatizo hilo, maanake alikuwa halijulikani na wataalamu wetu labda. Kwa hivi kuweka kitu wazi inarahisisha kwamba ile kwamba kuna tatizo lipo na linapanuka na wataalamu wanalifanyia kazi ili kufind out kwamba ni kitu gani hasa. Kwa hivyo namshukuru kwa uwazi wake. Lakini nitaongea hilo, ila nataka kusema tu madhara yanayotokana na kutoitunza nyumba yetu hii, kutotunza mito yetu vizuri, tunaposhambulia misitu kwa maana ya kukata miti kwa ajili ya interest ya faida tu, lakini hatuangalii madhara yatakayotokana na kukata miti ovyo, kuchoma makaa haya mikaa hii, matokeo yake ndio hayo. Kwa sababu rais alisema hivi kwamba kuna viumbe vinaishi ndani ya misitu, Vingi vingi vinaishi ndani ya misitu. Sasa tunapoharibu misitu wanakosa makazi, vile viumbe vinakosa makazi, kwa hiyo vinaanza kuhama kwenye misitu, vinaingia kwenye nyumba za watu, vinaingia mijini, vinaingia kwenye vijiji. Halafu hatujui hivyo viumbe vina urafiki gani na binadamu, maisha ya binadamu. Kwa hivyo kilichotokea huko Lindi ni hicho, Lindi Mtwara ndio hicho, kwamba viumbe vinakuja, hakuna mtu anajua vina magonjwa gani, halafu inatokea watu wanatoka damu kwenye puani tu, na kama rais alivyosema, sio kwamba ni mahali ambapo mtu amepata labda pressure imepanda ukatoka damu ambayo inaweza kutoka mtu mmoja wawili, sio cha ajabu, lakini kundi kubwa la watu mfululizo ni tatizo, ni tatizo. Kwa hivyo swala la kwamba magonjwa yanaweza kahamia kwenye nyumba za watu kutokana na kwamba viumbe ambao wenyewe wakiwa kwenye mazingira habitat yao, kwenye mazingira yao hawana neno, lakini wakihamia kwa binadamu wana matatizo, wanaleta changamoto, na changamoto moja hapo ndio hiyo ugonjwa kama huo wa kutoka damu tena ovyo ovyo tu hivi hivi. Lakini kuna matatizo mengine, kuna madhara yake mengine ni kwamba unapokata miti ni kwamba unaharibu misitu na vyanzo vya maji. Kwa hivi mvua hainyeshi tena, kunatokea ukame, drought. Inatokea ukame. Lakini mahali pengine pia ni kwamba mvua inapokuwa haipo au inanyesha mno, floods, inanyesha, kunakuwa na mafuriko, inakuja mvua ya ghafla, inanyesha kwa ghafla tu, halafu inaleta madhara ya hayo mafuriko, na mafuriko yale yanajaza bahari, bahari maji yanapanda, yanakuwa ni bahari kama inalemewa hivi. Kwa hiyo bahari inaingia kwenye makazi ya watu. Ile nayo na viumbe vingine kama samaki, samaki wa aina mbalimbali, octopus na nini na nini, wanajikuta kwamba wamekosa, yani wamesukumwa kwenye fukwe hizo, halafu kwa sababu maji yamerudi tena yalikotoka, basi wale viumbe wengine wanakufa. Kwa hivyo kuna madhara mengi ambayo yanatokana na kwa kweli tunaposhindwa kuyatunza mazingira kwa kutumia huu ujumbe wa Baba Mtakatifu Laudato Si. Kwa hivyo ujumbe ninao nataka kusema ni nini?
Tuachie wataalamu hao ambao wanachunguza alichosema Mheshimiwa Rais, wataalamu wachunguze, lakini majibu yake ni kama tunayafahamu. Yaani tunawaachia wataalamu, lakini majibu tunayo kwamba tumeharibu nyumba hii, hatuitunzi vizuri nyumba hii. Kwa hiyo turudi tuwafundishe watu. Kwa hiyo mimi wajibu wangu nikirudi kama pale kwangu Same ni kuwafundisha watu wangu haya tuliongea na yale maazimio tutakayochukua tuyaweke kwenye matendo, ili tutunze hata mazingira yetu ya Same ambayo pia na tumea chafua ya kutosha, kutokana na kwamba hata mnaona kwamba pale panakuwa na ukame ambao hauhitajiki. Zamani haikuwa hivi, eh? Lakini siku hizi kumekuwa na ukame tena mfululizo, na unajiuliza kwamba ni nini watu wanalalamika, lakini kwa kweli jibu lake tunalo, kila mtu analo hapa ndani ya kichwa chake kwamba tumeharibu misitu yote, ni kama tunaimaliza, na ile ilibaki michache kama kwetu milimani kule. Hata hiyo wanavizia vijana, wanataka kuvizia hiyo misitu waimalizie mbali kabisa, eh? Hiyo ndio tatizo la nchi, na najua viongozi wa serikali wanajaribu kwa kila namna, lakini binadamu naye ana akili, Vijana wana akili sana, wanavizia, wanataka kuharibu mazingira. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni kwamba kwa kila mtu, kwa kila kundi la watu, sisi wazee tuongee. Na sisi kwenye, unajua sisi Wapare nyumbani kwetu kule tuna wazee ambao tunaita mshitu. Mshitu ni msitu wa kaya. Msitu wa kabisa wa ukoo fulani unakuta ni msitu wake, na ukoo mwingine hivi kama walivyo Wasuya, walivyo Wandeme, Wasangi, wana misitu yao, na ni misitu ya mila, ya mila, lakini ujumbe wake ni kwamba haiguswi. Uzuri wa miti ya misitu ya koo mbalimbali haiguswi, na wazee wapo wanatoa mafundisho kwa vijana kwamba ukigusa tu hata jani la msituni linaongea, linaongea na linaweza ukapata madhara hivi. Kwa hivyo vijana wanaonywa, watoto wanaonywa. Hata ukiwa unapita unasikia msitu una kama sauti, upepo una nini, wanasema ni msitu unaongea. Unaongea. Yaani maana yake ni kwamba tunzeni mazingira, tunzeni msitu. Misitu ni rasilimali ya wote.
Nakushukuru sana Baba Askofu Robert Kimario. Najua kabisa wewe ni mdau kindakindaki mwenyewe wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Nikupe nafasi uweze kutoa ujumbe kwa kila mtu ambaye anasikiliza Radio Maria, anasikiliza Radio Mbiu, basi katika kuendeleza ile jukumu msingi la kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya huu tume, sehemu ya kupeleka habari njema kwa watu wote kila mahali na wakati wote.
Basi nakushukuru sana mwandishi wa habari, na nawasalimu sana ninyi wana Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwetu, lakini na Radio Mbiu ambao ni washirika wetu, ili si kuwasalimu tu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kuwafikishia huu ujumbe wa mkutano huu ambao kwa kweli ni inafanyika kwa nadra sana. Maanake ni mzunguko wa nchi nyingi. Tuko nchi 9, mabaraza ya maaskofu 8. Kwa hivyo hizi nchi zinakuwa tunafanya mikutano kwa zamu, yani kwa mzunguko. Kwa hivi mpaka irudi Tanzania tena ujue ni miaka karibu 20, miaka 20. Kwa hivyo tupokee ujumbe huu ambao uko relevant kweli. Yani ujumbe huu wa kutunza mazingira ni wa kila mmoja, sisi wa Kristo, lakini na ndugu zetu Waislamu, Wahindi, wa madhehebu mbalimbali, dini za asili, kila mmoja anahusika nao. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais anaona na hakuona ni tatizo kushiriki nasi mara moja, alikubali kuja kwenye mwaliko wetu, ili kwa sababu naona mazingira yanamhusu kila mmoja. Jana jioni kwa mfano tumekutana nyumbani kwake, yani Ikulu, ambapo tumekula chakula cha jioni, lakini tunaona pia licha kwamba alitualika sisi, lakini alialika na viongozi wengine wote wa dini mbalimbali, mpaka dini za asili aliwaalika. Akasema hii mada hii Inamgusa kila mmoja, Kila mmoja, na tukutane tule ndio tufurahi, lakini tujue tunalo jukumu la kwenda kwa watu na kwenda kuwapa hii habari njema. Ni habari ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu ambao ametukabidhi sisi ili tuutunze, sio kuumaliza, Sio kuuharibu, tuutunze ili watu wote wapate kurithi huu tajiri aliyotuachia Mwenyezi Mungu. Binadamu aliachiwa bustani ya Eden, Aliyoumba Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hivyo ile bustani aliambiwa aitunze, Aongezeke ndio, lakini aitunze ile bustani. Kwa hivyo ni wajibu wetu na ndio ujumbe naachia viongozi mbalimbali, wawe ni viongozi wa kijiji, wawe ni viongozi wa kata, wawe ni viongozi wa vitongoji, hata mijini, Hata mijini watu wapande miti. Miti ndio uhai. Tutunze vyanzo vya maji, misitu yetu tusiimalize, vyanzo vya maji tuvitunze, kwa sababu ukame unaotupata unatokana na uharibifu. Kwa hivyo viongozi wa wilaya, viongozi wa mikoa, viongozi wa kitaifa, tunakuwa na mshikamano katika hili. Huo ndio ujumbe ambao bila kuingia kwenye neno la Mwenyezi Mungu, lakini ni Mungu anaongea nasi kupitia mada kama hii ambayo tumeiongea. Nakushukuru sana mwandishi wetu wa habari.
Asante sana Baba Askofu Rogath Kimaryo, nikushukuru sana na nikutakie uwepo wako mzuri, lakini nikutakie mwendelezo mwema wa mkutano, maana najua mara baada ya leo kuna mkutano mwingine ambao unaendelea kwa ajili sasa ya kuweka yale mnayoenda kuyajadili, na baadaye sisi tunawasubiri tu kwa ajili ya utekelezaji, lakini pia serikali kwa ajili ya kuendelea kutia mkakati mkazo na kujua ni jinsi gani basi kila mwanajamii atawajibika katika eneo lake la kuabudia, eneo lake la kazi au hata nyumbani kwa ujumla. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuombea mkutano ili muweze kutoka na maazimio yatakayoendana na kweli kabisa katika kuitekeleza hii Laudato Si. Asante sana Baba Askofu Rogath Kimaryo kutoka Jimbo Katoliki la Same.
Nakushukuru sana na ubarikiwe.
Amina. Asante sana baba.
Asante.
Asante sana.